Welcome back to our YouTube channel. Kwa wale wasee ni wageni kwa hii channel yetu, welcome so much. Na wale wenye washa subscribe, thank you for coming back manze. Najua mmependa content yetu. Tunafurahia sana. To those who have not subscribed manze, just press that button there, subscribe. So today, before we go so far manze, tuko na shout out moja moto sana. Kuna fan wetu. Yeye comment video zetu kaa zote yani. Mzamfollow pale Instagram, anaitwa Phil Phillips. Manze tunampenda sana, ni fan wetu. So tutakuwa tunapeana shout out kila time kwa msee comment wa kwanza kwa hizi video. So before tusonge sana tena, tunafaa tupige manze 1 minute respect to Papa Shirandula manze, Kenyan best actor.
Wait, I'm back. Kwani umenisahau?
Manze najua kama huyu msee mmemcheki video fulani pale Untold Stories of the Men's Conference, amesumbua sana kwa hiyo video.
Eh, eh, nikiwa chokosh.
Manze video ya Chokosh pia amepiga, amerudi hapa sasa.
Ni I am back officially but on drink kama kawaida.
Watu si ndio?
Eh,
So tukipeana hii one minute of silence Papa Shirandula manze, endelea kusubscribe hapo chini. Usipo subscribe hata utusaidie. Lakini kusubscribe manze unatusaidia sana. So 1 minute of silence manze, msubscribe.
amen.
Iko sawa. So leo manze brother, tuko na story gani ya kusema leo?
Ati naitwa Con
Con
pale Tao.
stories ndio manze. Nairobi imenionyesha mambo.
It is called Nairobi.
Iko na mambo, si ndio?
Eh,
So manze tuambie, ushaifanyiwa kitu gani tao manze, ile kukoniwa mbaya ukasikia nikaa yenyewe uko chini kabisa?
we mimi nishaikoniwa 10K,
10,000.
10,000.
Yaani 10 Gs.
Eh, 10 0 0 0. Unasikia? Ati nikuje nipewe job ya 80K buda. Si huyu jamaa amenipigia simu.
Ama no najua pale ya Center.
Ai, mi sijui sasa. Mimi huyu amenipigia simu, ameniambia kuja Tao
Uende job tao.
niende job.
Nairobi kuna watu wanatafuta pesa njia mingi sana. So kafanyiwa aje?
Mi kufika Tao, naambiwa nichukue gari ya kwenda wapi? Elburgon. Ati Elburgon iko wapi?
Hadi mimi sijui huko ni wapi.
Buda. Elburgon ni kwa msitu.
Sasa utakoniwa na Masai sasa wewe.
Wa! Si mi nayo ndani ya gari. Na nimepiga hii suti yangu jo.
Najua ulikuwa umekladi manzee.
Eh, ai!
Unasemanga sasa dress to kill.
Hadi we
Kama nguo ya Chris, si ndio?
ni noma.
Haina mambo.
Saa hizo mi nimejipanga. Eh, najua pale naingia tu, najua naingia kama director manager.
Upatiwe job ya 80K.
Eh, saa hizo nitakuwa tu naambia watu, yes, do your work. You are not serious my friend. Wa, mi nayo kujichocha mbaya sana.
Hadi usha plan.
Kumbe napelekwa msitu.
Alafu?
Sikufika msitu. Bana napata hapo wameunda kimakaratasi hivi. Ati ndio ofisi.
Kwani ni uganga nini?
Eh, we relax. Relax nikupe story. Kufika pale nimeenda kupigwa interview. Najua interview naulizwa nini?
Naulizwa aje interview?
Uko na mademu wangapi?
Na ndio kwa interview. Na ni job ya 80K. Asa hakuwa serious.
Unaweza pasua kuni?
Na uliambiwa peane papers zako za application.
Eh, unaweza katakata mboga?
Kwani ni fomu ya kibanda ama ni
Ni kunoma huku nje. Si 10K zinaenda hivyo.
basi wewe ulifanyiwa mbaya. Lakini yako si moto. Yangu sasa.
Nimefika huko, suti yangu imeenda.
Unageuziwa hadi suti.
Eh,
Bro usijali manzi. Sasa ulikaa maje, maana nimeshangaa hizi masiku zote huonekani kwa set. Ulikuwa bado kwa Elburgon ama?
eh, nimetembea kutoka Elburgon hadi unaona, hadi nimekonda jo.
Ndio nashangaa kwani unajua ukiwa na Futsubishi. Manze na cheki kuna venye umereduce.
Kamaso kamereduce.
Muscles hakuna.
Eh.
Usijali manze, mi sasa yako iko afadhali.
Ha.
Mimi sasa kuna siku manze nimekuwa pale Tao.
Hmm. Hii Nairobi tu ama
Nimetumwa si ai Nairobi, si unajua OTC?
OTC.
Ungeniambia hata archives.
Tulia. Acha nimeanzia mbali. Turudi kidogo nyuma. Mimi nimeambiwa siku moja na madhe manze niishie tao, nitumanisha barua fulani iende Ocha hapo country bus, si ndio?
Ocha ni wapi?
Ocha. Acha niseme juu kuna wasee wajui.
Huko.
So kunakaa kuwa mbali, juu kama barua inatumwa na gari unajua si ni mbali sana.
Ya kutuma barua, kwani hakuna network huko? Acha tu.
Ah, network ni kama hata uko ishiki fiti.
Ama ana simu.
Ah, simu ni kama siana, kuna katululu.
Sawa, tupe story, wacha tusiingilie kwa hiyo nini.
Sasa mimi nimeishia pale country bus, nimepeana hiyo barua, hiyo parcel manze si imeishia. So natoka tao na kam kufika hapo OTC, kacheki ose fulani wanacheza kitu fulani hapo sijui ya wanachanganya changanya hivi mavitu. Nasema sijui ati hii iko na farasi, hii haina na hii haina. Wanachanganya hivi. So mimi kuangalia hapa nikajua
Kwa nini maragwe?
si mara manze hadi mimi nilikuwa nashangaa sasa kwani form yao ni gani.
Wanataka kupiga githeri ama?
So kuzungusha zungusha mastaff hivi, kuna madha alikuwa hapo. So nilikuwa nakaa place kuna wamadha, siwezi geuziwa. Juu wanaweza nitetea, si ndio?
Jua madha wako na
Kumbe hadi kwa hiyo mix mimi sijui ati ni mmoja wao wase. Eh?
ungebebwa.
So waka mix me, kuna madha alikuwa anacheza hapo. So hiyo kucheza akashika ile stuff wrong yenye si haina farasi. Na kama hujamshika kitu yenye haina farasi hauwezi shinda hiyo do. Unanipata eh?
Sasa ulikuwa unataka kushinda milioni 1.
Sa hadi
Uomoke na siku moja brother. Tena unalipiwa.
na ndio nasikia ati huwezi force kuomoka. Ukiforce utakufa. Eh? So ukiforce kuomoka utakufa.
Si ndio?
Yenye kidhani siku hizi huandika memes pia. So mi mawadhi wengine hapa ndio alikuwa anacheza kashikashika hivi kashika kitu wrong. Mimi nimeona kitu right, si ndio? Msee akaniambia, "Wewe brother fanya hivi, shika shika kama unajua yenye kuna farasi hebu ishi."
Eshi.
Mimi nilikuwa nishaiona niko na kierere pia, sijui ile kierere yangu ile pia. Si nikashika sasa niko na farasi.
Kere ya form 1.
Akaniwekea ile kierere ya form 1 manze nikaa nimeingia chuo mgeni, si ndio?
Naelewa.
Nataka nijue penye kuna die mimi hupenda kudishi.
Nakujua, nakujua.
So mimi nikashika hiyo stuff. Kushika nikashika yenye iko na farasi, si ndio? Kushika yenye iko na farasi, akaniambia akanipatia 200 kwa mkono. 200 shillings eh. So mimi kuzishika akaniambia, hebu onyesha kila mtu pesa nimekupatia kwa mkono yako. Ndio alikuwa ameikunja.
Ukaonyeshana.
Sasa mimi nikaoneshana 200. Akaniambia juu ni 200 nipatie pesa kama hiyo yenye nimekupatia. So ni 200 yangu nimpatie pia. So nimpatie ikiwa 400. Yangu 200, yake 200.
Ukaona utaomoka sana.
Nikajua hapa sasa siwezi, hapa si banduki. Nikibanduka hapa niko na 1 million.
Hey, brother.
Without further much ado, sijui wanasemaga hivyo.
Hiyo yako hapana.
Sikafanyaje mimi akaniambia akazungusha, mimi bado naongea pale, naambia brother acha mimi sitaki game.
Hapana. Eh. Na si ulikuwa unataka kuomoka.
Akazungusha akaniambia sasa nilijiona tena sijui hadi nilikuwa fala. Unajua bado nilikuwa bado young and stupid.
Nakuelewa.
Bado nilikuwa young and stupid. Sasa mimi kwenda kushika hiyo stuff, eh? Nikashika ile haina do. Akaniambia brother ni aje, asante sana kwa kucheza hii game.
Eh.
Wewe tuona. Na ukikumbuka fiti hiyo do ilikuwa ni niende nao transi. Niende hadi kucheki Lenana, nicheki Mkuzo, si unajua?
Ya kwenda? Eh.
Sasa mi
Saa foso zikaenda hivyo.
so 400 imeenda.
Kutoka kwa dream ya million.
Sasa bala nipate nafanya hesabu za minus.
Wow.
Mzee si nilikipata pata.
Kuna usijali Nairobi buda.
Nilijaribu kusema sijui pole, sorry, I won't repeat again, sijui nini, wakaniambia brother, hii ni game.
Na hizo kizungu zako.
Manze, ndio I talk English.
Eh, zikukuja. I know.
Zilipotea usikie.
I got it. Hata Jeff Koinange afikiri.
Ai, my oh my. Nikajaribu lakini nikaambiwa brother, shukran sana manze, tutaonana. Pesa yako imeishia hivyo. Manze imagine nilikuwa kwa tears. Na sio tears of joy.
Ah.
Zile tears zingine. Zinasemaje tears of
Tears of envy ama.
kitu kama hiyo.
Si wewe ni mzungu unaelewa hizo.
Saa naelewa. So after hapo kuna msee fulani alikuja akaniambia aje brother fanya hivi, acha nikupatie. Alikuwa timu yao, sasa mimi sikuwa najua. Acha nikupatie fare uishie hadi home. Nikamwambia ni sawa, akanipatia fare nikaishia hadi home. Sasa hadi sikuenda Lenana, unacheki. So nikaenda kwa mother manzie kuna venyewe pesa haijatosha na kaniongeza zingine nikaishia.
Kaishia.
Pause.
Ai.
Base yangu pia tukiwa Thika.
Ai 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 ai. Thika. Thika. Tukiwa na Thika.
Thika manze. Kulikuwa kunoma mzee. Thika si unajua huko.
Si ungeniambia mtaa ingine.
Acha nisikwambie mambo mengine Magithurai.
Ai.
Best yangu ameambiwa amekuwa anaishia chuo, si ndio?
Mm.
Ako na bag kwa mgongo, bag iko na lapi. So akaambiwa wase fulani kuna mall fulani hapo. So wakamwambia hebu nione mkono yako. Akaambiwa wewe nikiona hizi lines manze uko na luck.
Kwani walikuwa prophets?
Si walijifanya hao ni maprophet kitu kaa hiyo. Ati wewe uko na luck. So msee akasema ni sawa basi kama niko na luck. Juu anaambiwa sijui utapata sijui milioni ngapi sijui soon. Msee akamwambia ina mambo. So after hapo wakaambia walikuwa wasikuwa wawili. So plus yeye walikuwa watatu. Unanipata eh? Wawili hawa si hawa ma conmen na yeye wakafika wase watatu. So akamwambia kuna mall hapa. So kitu cha kwanza tunafanya mmoja wetu au the conmen. So mmoja wao aende kwa hiyo mall apige Lord's Prayer eh? Penye kuna mavitu kwanza makeki keki nini unajua. Akishapiga Lord's Prayer keki yani si keki kusema mademu.
Keki.
Yani keki kusema hizi manini. Yani cakes. Do you know cakes?
Oh, sawa sawa. I got it.
You got me?
I got it.
It is what it is, man.
Yeah.
Sasa after ku mmoja wao akaishia akapiga sala, ile Lord's Prayer akakam. So akaambia kijana ukijibu base yangu fanya hivi. Sasa it's your turn to go and make the Lord's Prayer. So leave us your bag, your wallet and everything. You hufai kwenda kwa hiyo mall kama umebebana anything. Enda your place, make your Lord's Prayer alafu ukame back. Kwa sababu best yangu alikuwa mjanja juu alijua au sasa nikiwa au conman nikiwacha wawili hapo nje na bag yangu, I won't find them, watakuwa washaishia. So mzee akamwambia mimi kuna siku nishafanya kitu kama hiyo lakini sasa nyinyi siwezi allow mniibie. Mzee akakuwa mjanja hivyo, mzee akajajaru.
Hajajaru.
Akatoka wasi. So wase wa kumkono. Msikia mwenyewe story ni kali kali.
Inaitwa Con.
Con manze, Nairobi si ya mtu.
CON.
CON manze. Kwa hivyo video kama imekubamba manze, tunashukuru sana. Manze kusubscribe si ni free. Ama ina cost kitu kusubscribe?
Ai.
Si ni free?
Mimi ni subscribe free.
Acha tufike manze 1000 subscribers na hii videos. Tufike tufanye hivyo basi.
Shall be back next weekend at the same time.
Next episode coming manze. Nairobi Con Story.